Majina naitwa Judith James Uroki. Mimi ni recover ambaye napata nafuu kupitia dawa ya methadone. Mimi ni mati namba 1. Naomba nitoe story yangu kwa ufupi iliyonifanya nikapita katika uraibu na hata kufika hapa nilipo. Mwanzo kabisa, mimi ni msichana niliyezaliwa kwenye familia ya watoto 4. Mimi ni mtoto wa pili. Nililelewa na wazazi, baba na mama, kwa maadili mema kabisa ya Kikristo. Nimepata ubatizo, nikapata kipaimara na nilisoma elimu ya darasa la 7 na nilipohitimu form 4 sikuendelea. Mchumba niliyekuwa naye ndo aliyenifanya nikaingia katika maharibiko. Awali nilipokuwa najua kama anatumia. Baada ya kuingia kwenye mahusiano tukaoana, tukawa tunaishi pamoja. Tukiwa pamoja sasa ndo alikuwa anavuta sigara na mimi nilikuwa navuta sigara. Kwenye kuvuta sigara kumbe sikuwa najua kama anachanganya. Nikivuta sigara yangu nimenunua dukani mwenyewe sawa. Nikikuta ya kwake nikivuta, kumbe ile sumu inaniingia taratibu. Baada ya muda kama miezi 7 nilipata msiba nyumbani kwetu Moshi. Ilibidi niondoke niende. Kwenye msiba nilikaa kama siku 2 hivi, nilipata homa kali ambayo sikujua ile homa ilitoka wapi. Niliumwa, nilikuwa natetemeka, najisikia maumivu makali. Hali yangu kwa kweli ilikuwa ni mbaya. Nilichukuliwa nikapelekwa hospitalini, nilipimwa kila aina ya maradhi hayakuonekana. Siku ya tatu hali ilizidi kuwa mbaya. Nikahisi labda kama vile zahanati za kule nyumbani zilikuwa hazina huduma za kutosha. Niliwaomba wazazi wangu nirudi Arusha kwamba naweza nikapata huduma zaidi. Nilirudi, nilikuja mkoani Arusha, nikaenda Mount Meru, nilitibiwa pia lakini hakuna chochote kilichoonekana. Kurudi nyumbani nikaenda kwa mume wangu sasa. Kufika kwa mume wangu akaniambia nini tatizo? Nikamwambia yani toka nilivyoondoka hapa naumwa vibaya mno, sielewi kitu chochote. Kwanza nilimkuta anavuta vitu vyake. Hapo nikiwa najua ni sigara. Wakati nisikie ile harufu kwanza nikaanza kutapika, nisikia vibaya, short kama vile mtu ameshika umeme akakanyaga maji. Kweli ile hali ilinifanya nikazidi kujisikia vibaya. Akaniambia hapana, najua tatizo lako ni nini. Shika vuta hii kidogo utakaa vizuri. Nikamwambia hapana, hapana. Nasikia vibaya, hata ile harufu nikisikia nasikia vibaya sana. Akaniambia sasa mimi ndo nakwambia vuta. Kweli nilipovuta ile kitu, nipiga chafya, nikatapika kama mara 2. Ndani ya dakika 3 nikawa mzima kabisa. Sikuwa na homa, sikuwa na nini. Nikamuuliza imekuwaje, mbona kama najisikia ile hali nilikuwa nayo imeisha? Akaniambia ndio hivyo. Wewe sasa hivi utakiwa ukae bila kukosa hii kitu. Ni nini? Akaniambia maana siku zote unavuta hujui kama ni madawa. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kujua kwamba mimi natumia madawa kulevya pasipo kujua. Ndani ya miezi 7. Basi nilitamani kweli kuacha, lakini kila nikijaribu siku moja ya pili nashindwa, maumivu ni makali, inabidi tu nivute. Basi niliendelea kuvuta mpaka kufika kipindi akawa kipindi tulikuwa tuna nyumba. Wao walikuwa na nyumba, aliachiwa mirathi na mama yake, alikuwa na nyumba za wapangaji na nini. Madawa kulevya alimpelekea hadi ile nyumba ikapotea. Watu wenye pesa zao wakaichukua ile nyumba. Sasa hatuna pa kuishi na watoto wangu na yeye, tunahangaika, tunateseka. Tumedhulumiwa nyumba kwa sababu ya madawa ya kulevya. Mume wangu ni mati namba 3, naye pia yuko hapa na anufaika na amepona sasa. Baadaye tulipoendelea kuvuta, mume wangu akawa amepata hela ya kodi, akaenda Dar es Salaam akachukua mzigo akawa anauza. Kwenye kuuza, kutokana na yeye ndo alikuwa kama bosi wangu, inabidi ajifiche mimi anipe mzigo niuze. Katika kuuza nilikuta nimezidisha dozi kwa sababu nilikuwa nakaa na unga mwingi. Nikazidi hadi nikamzidi yeye, nikahama kwenye kuvuta nikaanza kujichoma sindano. Kweli hali yangu ilikuwa mbaya. Nilivuta unga kwa madawa ya kulevya aina ya heroin kwa miaka 13. Mwaka wa 14 ndo nilipata recover baada ya kupata msaada kupitia YCR. YCR walipambana mimi sana kutokana kwanza mamangu ungeniona ungedhani mimi ni mama yako mzazi kwa umri, kwa sura labda, jinsi nilivyokuwa nimechoka.
Sikuwa natamanika, sikuwa naangalika. Niliendelea nao maisha mpaka kufika mahali nikakamatwa, nikapelekwa magereza. Nilikaa magereza kwa miaka 4 kwa ajili ya kuuza madawa. Mungu akanisaidia nikaja nikamaliza kesi 2021 nikatoka. Niliendelea kuishi na mume wangu. Wakati nenda magereza niliacha watoto wawili niliowapata kwenye ndani ya madawa kulevya. Nilipotoka magereza tena Mungu akanijalia nikapata mtoto mwingine. Lakini niliporudi sasa ndo nilirudi na kasi ya ajabu, kwa sababu kete nilizokuwa nikivuta nikawa nikivuta hazinitoshelezi tena. Nikaongeza dozi, kwa hiyo nikawa najichoma unga mwingi zaidi, ambao mshindo mmoja nilifika kuvuta kete 15. Na hizo 15 nilikuwa nikivuta katika sindano na naweza nikavuta mara 3 mpaka 4 ndo nikae sawa. Ndani ya miezi 3 baada ya kutoka jela najisikia hali ambayo sielewi, naenda kupima najikuta ni mjamzito. Basi niliendelea kuishi katika hali ile ujauzito mpaka nikajifungua, lakini hali yangu ilikuwa ni mbaya tayari kwa sababu nilikuwa siuzi tena madawa, sina kazi ya kufanya, ilibidi niwe mwizi. Kipindi hicho chote cha ujauzito nilikuwa naingia kwenye maduka ya watu, naiba vitu vya watu, nguo, viatu, pesa kwenye maempesa huko. Yaani nilifanya vitu ambavyo vilikuwa ni vya kutisha. Niliishia siku nyingine kukamatwa, nilipigwa sana na ujauzito. Mimba ilikuwa ni ndogo, wengine ukiwaambia na ujauzito naambia msinipige, ni bora mnipeleke polisi. Ndio mnajidanganyia hivyo ili muibe vitu vya watu. Mamangu nilipigwa sana mpaka kuna siku nilipigwa mpaka mimba ikataka kuharibika, nikaanza kuvuja damu. Ndipo nilipopata msaada baada ya mama kuona ile hali, ndo wakanitetea, wakanisaidia, polisi wakapiga simu wakaniokoa. Hata ninapoongea jeshi la polisi wananitambua sana kipindi cha maharibiko. Namshukuru Mungu kwa kuwa ile hali siko nao tena, ndio maana nina amani na naweza kuongea ninavyojisikia, kwa sababu niko huru sasa. Niko huru kabisa na nina amani, nimepona.
Mpigieni makofi mengi jamani.
Hivyo mama yangu, niliendelea kuteseka hivyo hivyo. Hata nilipokutana na Waisiara kunielewesha kuhusu tiba, nilikuwa mzito sana. Nilikuwa mgumu kuelewa kwa sababu ilikuwa tayari hali yangu, nilikuwa shakata tamaa, nilikuwa natamani hata kufa. Yaani kuna siku mpaka nilisema nikoroge sumu niweke kwenye chakula nile mimi, mume wangu na watoto tufe hivyo tu. Lakini nikasema watu kila ninayemueleza ananiambia pambana tu, marafiki zangu nao wanaovuta tunaenda kuiba nao, ananiambia twende bana, hata kesho tutapata duka lingine zuri tutapiga tu, vunga.
Haya, umalizie Judith sasa, umalizie
Basi namshukuru Mungu kweli, baada ya kukutana na Waisraeli wakaendelea kunibembeleza kweli mpaka nikaja nikapata ule ufahamu na uelewa, mpaka wakanipeleka kwenye tiba. Na tiba nilipofika Mount Meru nilikuwa na hali mbaya sana, madaktari zangu wanaelewa. Na nilipofika pale baada ya kuwaeleza, wakati naanza kuhudumiwa, nikawaeleza kwamba nina mume wangu lakini hajataka matibabu. Wakaniambia kuwa endapo kama wewe una mume, ukitoka hapo ukirudi pale ni rahisi sana kurejea, kwa sababu hata nyuma familia yangu waliponitengaga walishawahi kunipeleka soba, nikarejea. Niliporejea wakanitenga. Waliponitenga, na yote hayo ni kwa sababu nilirudi pale kwa mume wangu, ndio maana nikarudia tena. Kwa hiyo wakaniambia kama ukirudi pale lazima utaendelea kuvuta. Kwa hiyo cha kufanya, mume wake atafutwe kwa njia yoyote, aletwe hapa naye apate tiba. Basi nashukuru Mungu, pale pale mume wangu alifuatwa akaletwa, na siku ile ile akaanzishwa tiba, na yeye ni mimi ni mati namba 1, ni mati namba 3. Namshukuru Mungu tumepona wote, tuko vizuri. Mama, sikuwa najua sherehe, msiba, sikuwa najua sijui mtoto akiitwa mzazi shuleni. Watoto wangu walishia kulelewa na watu, maana nilikuwa nasaidiwa, sina muda wa kuangalia watoto, kuwapikia, kuwafulia, hamna kwenda shule kwa kipindi ambacho nilikuwa nakaa mpaka watu wakaninyang'anya. Niliendelea kuishi hayo maisha. Baada ya kunyang'anywa watoto wakubwa, nikabaki na huyu mdogo ambaye nimeteseka naye sana. Nilipojifungua pia mtoto wangu niliteseka. Kuna siku nilipigwa mpaka nikanyang'anywa mtoto wangu dukani, wakaniambia nenda kawaletea hela hizi suruali ulizoiba 35,000, 35, suruali tatu 105,000 ndio uje uchukue mtoto.
Judith, tumalizie, tumalizie sasa, muda umekwisha.
Mama, niliteseka, niliteseka, mtoto wangu ameteseka sana, ila namshukuru Mungu hii dawa mama yangu. Mungu akubariki, Mungu akupe nguvu, akupe ujasiri, usikate tamaa mama. Hii dawa inafanya kazi, hii dawa inatusaidia sana, sio mimi pamoja na wengine.
Asante, naomba tushangilie kwa makofi na vigelegele vingi.
Wengine wengi tu wana matatizo zaidi hata yangu, wamepona mama, wanaendelea vizuri, na wako wengine hata wamerudi kwenye makazi yao, wameajiriwa na nini.
Asante Judith.
Naombi moja mama yangu, naomba mama, wengi wanawake tunateseka, tuna watoto, hatuna kazi, hatuna cha kufanya, hatuna pa kwenda. Tukishakunywa dawa tunarudi maskani, wengine wanarejea, tunaondoka tunarudi majumbani, watoto wanataka kula, wanataka kufanya nini, hatuna chochote cha kuwapa. Mama, tuombe tuangalie chochote kile tufanye, hata biashara au tupate hata kazi yoyote tu tufanye. Tusaidie mama yangu, tuko chini ya miguu yako, tunakuomba.
Asante sana, naomba tumshangilie Judith kwa makofi mengi. Asante Judith, nenda kakae. Mheshimiwa Rais, niombe yako.